Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Anyway, katika mziki wa hip hop tokea kitambo basi, tokea enzi za Hassan Majid, wakati mnaanza ndani ya Pwani, mlipokuwa pamoja na Sharama, kuna vitu vingi sana ambavyo mliweza kufanikisha kama wasanii wawili pamoja.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Unajua, nimepatana na hilo swali pia katika baadhi ya mashabiki wenu hapa, walikuwa wanauliza ule umoja wenu ambao ulikuwa nao na Sharama, yani ndio kama ulizikwa au
Yani tuseme ule umoja wetu unafufuka sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi hivi tunavyoongea tuko jikoni, tunaregea tena Cannibal Sharama, tunafanya album. Yeah, so mwaka huu ni mwaka wa vitendo, si tu kusema sema nini nini, so mwaka huu itabidi musikilizie.
Kuna kipindi fulani ulikuwa karibu sana na Prezzo na mlikuwa mmeunda kama umoja fulani hivi.
Yeah.
Mlikuwa mnajiita CMB
Yeah. Yeah, MMG.
MMG.
Yeah.
Alright, hebu tueleze kuhusiana hapo. Ilishaje? Mbona hatujasikia jipya?
Bwana, sasa mimi unajua nilisafiri, yeye pia akasafiri kuja ile nilivyorudi majukumu unajua ikabidi nitulie kidogo kufanikisha mambo fulani fulani, yani kwanza nijipange nini unajua. Japokuwa tunaongea, hata jana tumeongea na yeye, weekend tulikuwa pamoja.
Aha.
So tunafanya kitu pia, japokuwa sio album lakini tunafanya kitu, yeah.
Sasa hilo kundi lipo ama lilikuwa ni kundi tu ambalo lilikuwa linakuja na wakati wake na ukapitwa na wakati?
Hilo kundi lipo, sema vile sahii niko busy kiasi kwa sababu nafanya album yangu kama solo. Nafanya album ya Cannibal Sharama, so sitaki kujiwekelea tena.
Aha.
Kwa sasa yani itabidi ni hizo mbili priority, alafu kundi lipo tunaselelea.
Sasa una makundi mangapi wewe? Sasa utakuwa kwenye makundi mangapi?
Mimi niko kila mahali.